Ubora wa milango ukoje? Maanake nime TBA.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, bora hii milango ambayo tumefunga hapa hospitalini ni milango aina ya flush door ambayo iko aina mbili, mingine huwa ina uwazi kwa ndani, lakini hii ni milango ambayo iko full board kwa ndani. Kwa ni milango ambayo iko imara na pia ni washable, kwa sababu hii sehemu ya hospitali rahisi pia kama itachafuka unaweza kaosha.
Aha, unaweza kuosha hivi.
Ndio Mheshimiwa.
Sio ikigusa maji inatuna.
Hapana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Aha, mmejiridhisha.
Nimejiridhisha.
Hatujapoteza, tusije tukaweka miezi miwili alafu unajua hapo hospitalini watu wanaingia na kutoka.
Hapana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii itadumu kwa muda mrefu kidogo.
Aha, vizuri. Na kazi gani ambayo bado mbali ya tiles ambayo iko 50-50?
Kazi nyingine Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ambayo bado ni kazi ya tiles na milango kama alivyosema hapa mkuu, ambao pia vifaa vimeagizwa na vingine kazi inaendelea kufanyika.
Ninataka interest yetu
Ndiyo mheshimiwa.
tuanze kutoa huduma mara moja,
Ndiyo mheshimiwa.
na kwa kuwa kunakuja nyongeza ya fedha ili kukamilisha shughuli nyingine chache, tutaongezewa milioni 835 ambazo zimetokana na kusitishwa kwa maadhimisho ya kesho kutwa tarehe 9, na siku ile kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametangaza, maadhimisho haya kila mmoja ataadhimisha mahali alipo kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii.
Ndiyo mheshimiwa.
Zile fedha ambazo zinatumika mara nyingi kwa ajili ya sherehe zile pale uwanjani, ambazo kwa mwaka huu tulitenga milioni 835, Mheshimiwa Rais ameridhia zile zote zichukuliwe ziletwe hapa. Moja, tujenge fence. Mbili, tujenge barabara kutoka hapa kwenda kule barabarani. Lakini fedha ile sasa ni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa ambavyo nimeona ile orodha tuliochangiwa na wadau. Nimeona mabenki yetu yamechangia vifaa vya tiba, Benjamin Mkapa Hospital, hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini pia jiji limechangia na sekta mbalimbali. Vile vyote vije. Sasa nikubaliane na ombi la mkandarasi kwamba wanaomba siku mpaka tarehe 15. Siku hizo kufikia tarehe 15 ni siku ambazo pia tutaharakisha ujenzi wa fensi, ujenzi wa barabara. Haitakuwa tarehe 15, mimi naongezea siku 5 nyingine mpaka tarehe 20 Disemba. Hapa pawe huduma zinaanza. Vifaa vyote vile ambavyo tumechangiwa vije katika siku hizi, tuwe na kazi ya kupanga. Hapa ni theater, jaza vifaa vya theater. Hapa ni mahali pa kupokelea wagonjwa, meza, viti vikae. Eneo la kulaza wagonjwa wale wa muda mfupi, vitanda vipangwe. Na waongezea tarehe mpaka 20. Hospitali hii nataka tumlete rais kuja kuizindua kabla ya tarehe 30. Sasa tutamwachia kiongozi siku 10 kuchagua siku gani, hapo tukiwa tumeshakamilisha kila kitu. Lakini mimi nitakuja hapa kwa ukaguzi tarehe 9, yani siku ya tarehe 19 nitakuja hapa kuja kuona maendeleo ya kazi. Deadline tarehe 20. Mimi nakuja tarehe 19 kujiridhisha kama mambo yameenda vizuri.